Asifiwe. Jambo la tatu, wale wale ambao wanamkataa Yesu ni wale wale walioingia Yerusalemu wakati Yesu anaingia na mwana punda, amepanda mwana punda anaingia Yerusalemu, watu wote wakashangilia, wenye matawi wakakata, wasio na wenye nguo wakatandika, wenye vitenge vyao wakatandika, wenye kanga zao wakatandika, wasio na kanga wala vitenge wakaparamia miti mazao ya watu, wakaparamia mitende, wakatandika barabarani. Yesu anapita, anakanyaga nguo, anakanyaga vitenge, anakanyaga kanga, anakanyaga matawi, anakanyaga mitende. Wanashangilia kabisa, Hosiana, Hosiana, mbarikiwa, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, huyo ndiyo Masihi wetu, huyo anakuja kutukomboa. Wakapiga vigelegele, wakashangilia, wakashangilia. Hao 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 hao, ujue wana watu walivyo wabaya, hao hao wamemgeuka Yesu, wanamkataa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, kwenye maisha yako usimwamini mtu yeyote katika maisha yako. Kamata hiyo, kamata hiyo, utadumu maisha marefu. Usimwamini mtu yeyote. Huwa nawaambia hata mmeo usimwamini 100%, hata mkeo usimwamini 100%, hata mwanao, hata ndugu yako. Na ndio maana mauaji Tanzania yanatokea. Unasikia mtoto kaua mama yake, unasikia mtoto kaua baba yake, unasikia baba kaua mtoto wake, unasikia mume kamchinja mkewe, unasikia mkewe kampa sumu mmewe. Usimwamini mtu yeyote. Narudia tena, usimwamini mtu yeyote. Jiamini wewe mwenyewe, ndio unayejijua. Hivi wewe ukilala na mke wako, mmelala kitanda kimoja, mnakoroma kabisa, unajua anawaza nini? Mmeo mmelala kitanda kimoja, unajua anawaza nini? Mkeo mmelala kitanda kimoja, unajua anawaza nini? Kuna mama mmoja mahali fulani hivi walikorofishana na mume wake. Mume wake kama utani utani, chumba kimoja cha kulala cha kuishi, chumba cha kupanga. Mke wake yuko nje, yeye kachukua, mwanaume kachukua panga kaweka chini ya meza. Mke wake kaingia hapo, anajifanya kumbembeleza, kafyatua panga, kachukua, kashika mkono wa mke wake, kakata kiganja chwe, kiganja kule. Serikali imemfunga yule mtu miaka 7. Miaka 7 ni nini wewe kiganja huna? Miaka 7 ni nini? Katumikia miaka 7, katoka, karudi, kamkuta mkewe hana kiganja. Hana kiganja. Ndio roho mbaya za watu tunaowaona. Nataka nikwambie hivi, jifunze kitu kimoja. Nataka nikwambie hivi, nataka nikwambie hivi, sikiliza nikwambie hivi. Watu hapa duniani ni wengi kuliko binadamu. Watu ni wengi mno, lakini binadamu ni wachache. Unanielewa? Jifunze hilo kwenye maisha yako. Ukijifunza hilo utaishi vizuri. Watu ni wengi huko makazini, watu ni wengi. Sio watu wote mnaowaona hapa, mnaowaona duniani, mnaowaona masokoni, mnaowaona kila mahali, mnaowaona njiani na mahali pengine popote. Mnapita kwenye meli mnawaona, mnateremka pale Nyamisati mnawaona, mnakwenda Dar es Salaam kule mnaona, mnakwenda mikoani mnaona, mko hapa Mafia mnaona. Sio wote ambao ni binadamu. Kamata hilo. Na ukilikamata hilo utaomba sana.
Wote wanaopita humo, watu wanaopita pita humo, usifikiri wote mnaofanya nao kazi, usifikiri wote mnaofanya nao biashara, wote ni binadamu. Ni watu, sio binadamu. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine mtu anakufanyia unyama mpaka unafika unajiuliza, unasema na huyu na huyu kanifanyia hivi, ni binadamu kweli? Sio binadamu. Binadamu hawezi kufanya vitu vya namna hiyo. Binadamu hawezi kuua. Nami kama mtumishi wa Bwana ninakemea hata mauaji yanayotokea Tanzania, na yakemea watu waache kabisa kuwaua wenzao. Ni afadhali ukutane na simba, unaweza ukaparamia hata mti ukajiokoa, kuliko kukutana na mtu, kuliko kukutana na watu. Watu wengi sasa hivi wamekuwa kama wanyama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi kwenye maisha yako, tambua ya kwamba binadamu ni wachache. Hata unaweza ukaishi na watoto wako, kumbe sio binadamu. Kumbe unaishi na watu mle ndani. Ndio. Ndio. Ukafikiri unaishi na mke wako na mume wako kwamba ni binadamu, kumbe sio binadamu, kumbe ni mtu. Ndio. Ukafikiri unaishi na rafiki yako. Nataka niwaambie, si wote. Ngoja nisome, ngoja nisome. Ngoja nisome kwanza. Ngoja nisome kwanza. Ngoja nisome kwanza. Nasema hivi. Si wote ambao ni rafiki zako kwamba ni wema kwako. Si wote marafiki zako unaowaona mnakula pamoja, mnabadilishana nguo za kuvaa, mnashare pamoja, si wote ambao ni wema kwako.